Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tupo Najai Madrasa ambako kuelekea shughuli yao kubwa kabisa mnamo tarehe 29 siku ya Jumamosi kwenda kuangazia siku ambayo iliyokuwa bora kabisa Najai. E bana, Najai Day, nini ambacho wao kama Najai wanatuandalia, lakini pia tupo na Mkumbute. E bana, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema mwalimu?
Kwema ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona unyama ni mwingi.
Ah, kawaida.
Sawa sawa.
Naam.
Mmejiandaaje na Najai Day? Maana kikubwa nini ambacho nyinyi mnatuandalia sisi kama mashabiki wa Najai, lakini pia wapenzi wa dufu?
Kuhusu swala la maandalizi labda niseme limekamilika kwa asilimia 90. Zimebaki 10, tunaachia darasa aliko ambazo tumezialika kuja kufungamana na sisi, lakini kikubwa burudani katika nyanja zote ipo ya uhakika na ya kutosha.
Sawa sawa.
Yeah.
Labda sasa ratiba ya mwaka huu, ama niseme kuna kauli zenu mnakuaga kauli mbiu. Kauli mbiu ya Day na Najai Day ni nini labda msimu huu?
Huu tunauita usiku wa mwanadamu.
Usiku?
Wa mwanadamu.
Kwa nini usiku tu wa mwanadamu?
Au unaweza kusema usiku wa mlango. Mwenyezi Mungu ameshaufungua mlango wake kwa mwanadamu kwamba aingie kufanya mema, kwa maana yeye mwenyewe ajiamlie. Imma shakira imma ghafura.
Wa imma kafur. Sawa sawa.
Ndio hicho.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Na ujumbe mkuu wa Najai Day.
Sawa sawa. Madrasa alikwa nane na nane ambazo zinatoka Mbagala, au kuna madrasa mwaka huu msimu huu mmebadilisha?
Mwaka huu kidogo tumekuja na ladha tofauti tofauti na watu walivyotuzoea miaka yote. Kuna darasa kutoka Mbagala, Temeke na Magomeni, Tandale, lakini kikubwa ladha mwaka huu imebadilika na itakuwepo ya kutosha.
Yeah?
Kutosha.
Ubobo mwingi.
Sina ya kusema zaidi, wenyewe wakija wataona.
Maana mnakuaga na biliani, sasa sijui msimu huu kuna nini tena.
Watakaokuja watajionea. Wanasema wali nyama, eh? Au nyama wali.
Wali nyama.
Basi huku itakuwa nyama wali.
Sawa sawa. Nini ambacho sasa unatuambia kwa mashabiki siku hiyo? Nini ambacho sisi kama wapenzi wa Najai nini tuje nacho cha kwanza, kwa sababu kila jambo linakuaga, kuna watu wanasema bwana muje na vitambaa vya kujifuta majashi. Nyinyi sasa mnasemaje? Tuje na nini sisi mashabiki?
Si tunasema wewe njoo tu mwenyewe, mengine utayakuta hapa hapa.
Mengine Kikubwa kuja kumswalia mtume.
utayakuta hapa hapa. Wewe kikubwa wewe njoo tu, mengine utayakuta hapa hapa.
Sawa sawa. Bana mimi nikushukuru mwalimu.
Inshallah ndugu.
Bana mpenzi mtazamaji wa Swiratu Online TV, bwana huyu ni Mkumbuto ambaye tulikuwa tunazungumza naye, ni mmoja kiongozi katika madrasa Najai, lakini pia muda huu mimi nataka nikupeleke katika mazoezi ya Najai kidogo tu, tunakuparadha kidogo tu ili kuweza kujua tarehe 26 yaliyomo yamo. Je, tarehe 29, yes, tarehe 29, je, yaliyomo yamo? Bana, lakini pia tukumbuke tarehe 29 Isla nako kuna jambo. Sisi kama Swiratu Online TV kote tutakuwepo na yote utayaona kupitia hapa hapa Swiratu Online TV. Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera ni yule yule ambaye director wangu mkubwa kabisa kutoka hapa Tanzania, anaitwa Ramjani King. Bana, asante sana. Endelea kutufuatilia kupitia peji zote za Instagram, Facebook, WhatsApp, TikTok, sehemu zote. Kikubwa subscribe, like, comment na kushare Swiratu Online TV inshallah.
Salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mwalimu Dadu, kuelekea jambo la tarehe 29 ambayo ni kwa ajili ya kuadhimisha maulidi ya makazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unatuambia nini kama mdiru lakini pia kiongozi wa dini katika kata yetu ya Charambe?
Naam. Katika kata ya Charambe kumswalia Mtume ni jambo kwa umma, na nashukuru kutoka nimechaguliwa mpaka sasa hivi nina miezi kama 13, mwaka mmoja kama na mwezi mmoja. Ninachosema nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ajalie kheri, kata yetu inaiendesha kwa ustadi mkubwa kutoka Mufti amejalia kutuma kwamba kata ya Charambe apatikane imamu Chaguane wampate mwenyekiti na katibu na mweka hazina. Baada ya kunichagua mimi, inshallah nimeteua kazi ambayo hapo itakayokuwa kutufanyia sisi, nikaona kuchukua habari moja hii ya muhimu, tukachukua taratibu tunao hapa, na kama tunavyoona kwenye darasa langu hili pia wapo taratibu. Kwa hiyo misikiti yote 11 nimeipitia yote, na inshallah siku ya tarehe hiyo 29 tutakuwa nao taratibu, watakuwepo na misikiti yote 11 tutaitembelea. Baada ya hapo kisha inshallah nataka nende wakae mufti nikazungumze nayo. Baada ya hapo nifike mpaka kwa mufti mwenyewe au mgeni rasmi. Mimi naomba nafikiri kesho Jumatano nitakwenda kwa kaimu mufti kwenda kuzungumza nayo. Nimeitangaza Tandika kwenye ofisi ya wilaya, nimezungumza nayo na tayari taarifa ishafika. Kisha basi kwenda kumpa taakidi tu, kumtilia mkazo tuwe pamoja katika kumswalia Mtume. Sina zaidi ya hapo, isipokuwa nasema nawakaribisha kwa yote yale ambayo anasema pale kwenye tawi letu la BAKWATA. Naomba Mwenyezi Mungu jalie kheri, wanisogelee, wafike wageni, niwe nao katika shughuli ya hafla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tarehe hiyo 29. Nawaomba.
Labda sasa taarifa hii ulipoifikisha kwa Maulidi tarehe 29, watu wamepokeaje? Kwa sababu Najah Day imekuwa ni kubwa sana.
Wamepokea mikono miwili, mikono miwili wamepokea. Sehemu zote zilizopita wanasema insha Allah tutakuwa pamoja. Sheikh Daru hatukutupa hata siku moja. Eti wewe umetangulia kufanya kazi hii, pia ni mzee wetu kwenye kata yetu hii, na mpaka sasa hivi tunasema sisi tuko pamoja na wewe. Wewe ni mmoja mtaalamu wa kazi ya dini, muda miaka mrefu kutoka Shamsia umeizalisha toka mwaka 71 umeizalisha Shamsia mpaka leo umekuja kuzalisha Hafidhi. Sasa wewe ni mtaalamu zaidi, tumeona sio kuchagua wewe ni kiongozi kwetu, na mimi tukubali kwa sababu kazi ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sikupinga, na mpaka leo kazi yetu ni hiyo, na ninahitaji sehemu zote nifike ili tambulisho langu lipatikane kwa urefu. Tuendesheni Mwenyezi Mungu atujalie kheri, tuendeshe kazi ya Bwana ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi umepokea vizuri, wamepokea vizuri umma kila sehemu umefurahika, ili waje waone Daru watafanya nini hapa. Wallahi wamefurahika vizuri sana.
Nini ambacho unatuambia Sheikh Daru kwamba nini kitafanyika kikubwa?
Siku itafanya kitu kikubwa sana, vijana watafurahi zaidi, waje wajionee shughuli itakayofanyika hapa na makaribisho ya hapa insha Allah, waje kuja kumsifu Mtume, waje waone shughuli kubwa tumeiandaa. Tunaomba watu wasogee, waje waone taratibu ambazo tulizopanga sisi, wengine wapate kuiga. Mmoja mimi zamani kwa ni mmoja mwalimu kiongozi mmoja, lakini sasa hivi ni mwenyekiti kwenye tawi letu lolote kata yetu ya Charabu. Kwa hiyo moja kwa moja mwenyekiti imeongezeka kama namba moja, sasa namba mbili na namba tatu kuwalea taratibu. Naomba siku hiyo wote jamani tusogee hapa muone taratibu gani tumeiweka hapa juu ya darasa letu hili.
Labda neno la mwisho kwa shehe wetu Walidi ambaye ni shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, labda una nini ambalo la kuweza kumwambia kupitia maulidi hii?
Juu ya maulidi hii nasema Sheikh Walidi yeye toka amefanya hafla yake baada ya kuingia muda mfupi tu ametukaribisha, tumekwenda KMG Hall, nimeona hali yake nzuri, kaifanya vizuri, hiyo atafaa kutulea sisi. Tunamshukuru awe hivyo na ajue kwamba hapo pana nini Tanzania.
Kuna watu wanapinga maulidi, wanasema kwamba maulidi ni bid'a.
Hao wanaipinga hawajasoma, waje hapa tuonyesha vitabu na ushahidi, hatufanyi bure. Vitabu vipo na ushahidi upo. Unapomsalia Mtume mara 10 wewe unalipwa mara 100. Sasa wanasema Mtume hafai ni nani? Na aje hapo tumuonyeshe vitabu kwa kumsalia Mtume vipo. Unapomsalia mara moja basi Mwenyezi Mungu anakulipa mara hizo. Na isitoshe malaika wane hawajitapa kwa kumsalia Mtume. Kila atamsalia Mtume basi atakuja kumshika mkono Jibril kumpeleka peponi. Hali ndogo.
Hao shehe wanasema kwamba kupitia maulidi
Wote zimeshuka na Mungu, kitabu kimoja cha Mwenyezi Mungu Qur'an, sasa tunafuata sunna za Mtume, sawa na mashehe walitoa vitabu hivi, tunakubali kwa utaratibu wa dini, hatuna ubishi nao mashehe. Huyo anayepinga alete kitabu chake alichotunga, tumjue kwamba kweli huyo kapinga jambo hili kwa ushahidi huu. Lakini kama maneno hatuyakubali. Tunafuata kitabu cha Mungu na shahidi za Mtume na mashehe ambao wamekubalika, maneno yao tunayakubali.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru mzee wangu.
Naam.